السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، لا سيما بقية الله في الأراضين، أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. Ndugu zangu, dada zangu, mashehe, wakubwa zangu, wazee wangu, assalamu alaikum jamian wa rahmatullahi wa barakatuh. Na furaha kukutana nanyi tena katika mfululizo wa vipindi hivi kwa ajili ya kukumbushana na kunufaishana kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan na kujikumbusha malezi muhimu ambayo kwamba tunatakana kuyachukua katika siku hizi tukufu. Malezi ya kiroho ni moja katika malengo muhimu sana ya mwezi huu. Kupata mabadiliko kamili katika nafsi ya mtu ni katika mojawapo ya mambo ambayo kwamba yanakusudiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan na katika kufunga kwetu. Saumu inatakana kututakasa, kutusafisha na kutufikisha katika daraja ya kustahiki maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo mengi muhimu ya kuyazingatia katika kutafuta usafi wa kiroho na kuchuma daraja kubwa ya imani. Almuhimu ni kwamba barnamaji yetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan inatakana iwe na mpangilio na makusudio na lengo la kuyatafuta haya yote yaliyokusudiwa. Haitotokea ghafla, bali ni mambo ambayo kwamba lazima kuyafanyia bidii. Mbali na kujizuia na muftirat, bali na kutekeleza zile wajibati zingine kama vile kuswali na kama vile kuwahudumia watu katika njia mbalimbali, kando na dua tunazozisoma, mojawapo ya mambo muhimu sana ambayo kwamba tunayapata vile vile katika mazungumzo yalojiri katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi alipoelezea fadhila na umuhimu wa siku hizi tukufu za mwezi wa Ramadhan, ni kwamba aliuliza swali na Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi afdal salatu wassalam, ni jambo lipi ambalo kwamba ni bora zaidi katika mwezi huu wa Ramadhan? Na jawab ilikuwa ni kujizuia kutokana na alichokiharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alwara an maharimillah. Kwa hivyo haitoshelezi kufanya mengi mazuri na kufanya bidii ya kuchuma mengi katika a'mal na kuendelea na mambo mengi katika ibada na katika matendo, bali muhimu sana mtu kuchunga jambo hili, kuepukana na chochote kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiharamisha. Tunapotengeza mambo, tunapojenga imani yetu na tunapohusika na kuongeza amali, ni kama mfano kuendelea kujenga jengo, kuweka block baada ya block ili nyumba ikamilike. Kufanya maasiya, kufanya aloharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kipindi hicho tunapoendelea kujenga jengo hili ni kama kubomoa hilo jengo, kuteremsha block baada ya nyingine baada ya sisi kuiweka katika jengo hili. Ndio maana tukaambiwa katika hadithi, kama hamkuweza kufanya lolote basi msiasi. Yani kama hukuweza kuzidisha jambo lolote la kheri na kuongeza amali yoyote ile nyingine kwa yale ambayo kwamba ushayafanya, epuka kufanya maasi. Vile vile katika hadithi tukaambiwa unapomsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusema subhanallah, hili neno na hii dhikr inakuwa ni sababu ya wewe kupanda mti katika pepo yako. Ni kana kwamba unatengeza pepo yako na unapanda ndani yake hizi miti, ni bustani unalitengeza. Lakini hivyo hivyo tukaonywa kwamba tusichome, tusitume moto wa kuchoma hizo miti tulizopanda. Unapofanya mambo mazuri, watakana uyalinde, uyachunge, uyahifadhi yasiharibike. Manake ukiasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukichuma madhambi, yanaporomosha yale mazuri ambayo kwamba umeyachuma. Kama vile ambavyo kwamba mazuri ukiyafanya baada ya makosa yanaondosha na kufuta yale machafu na yale mabaya ambayo kwamba uliyafanya. Katika mwezi mtukufu Ramadhani ni jambo la kimsingi sana kufahamu haja ya kuto kuharibu mazuri ambayo kwamba utakuwa unayafanya katika mwezi huu. Baadhi ya watu wanadhania kwamba saum ni ya kipindi maalumu peke yake cha mchana, kwa hivyo ndicho kipindi cha kujizuia na muharramat na yale yaliyoharamishwa, na kipindi cha usiku kikiingia wako huru kufanya lolote lile. Hii ni kinyume na falsafa ya saum. Falsafa ya saum, makusudio ya saum ni kutulea sisi tuwe wasafi katika hali zote, mchana au usiku, katika alan au katika siri, mbele za watu au tukiwa peke yetu. Hakuna wakati ambao kwamba ni maalum wa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakati mwingine tukiwa tuna uhuru wa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saumu haiwi na faida ikiwa mtu atashinda njaa mchana na ajizuie na kunywa, kisha baada ya kufungua aanze kuyafanya yale ambayo kwamba alikuwa anajizuia nayo mchana. Kujizuia kula na kunywa inatakana ijenge azma na irada kwako kwamba unaweza kujizuia katika nyakati zote kutokana na kile ambacho kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala amekiharamisha. Kama saumu haijakufikisha daraja hiyo, inakuwa ni upungufu na ina maana kwamba huelewi ni kwa nini wafunga. Kwa hivyo alwara, kujizuia na chochote ambacho kwamba amekiharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali zote, ndilo lengo. La'allakum tattaquna inakuja hapa hivi. Hii ndio sababu wakati mwingine tunapotazama jamii yetu Ramadhani baada ya nyingine, hatuoni mabadiliko makubwa yanayoonekana wazi wazi katika mienendo yao, katika suluki yao na katika tabia yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokuzingatia falsafa ya hii kufunga. Ningependa kujikumbusha pamoja nanyi baadhi ya ahadith kuhusiana na haya ambayo kwamba tunazungumza. Katika hadith inasemekana kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimsikia mwanamke akimtukana mjakazi wake, na hali ya kwamba yeye huyu mwanamke alikuwa anadai kuwa amefunga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi akaitisha chakula, aletewe huyu mwanamke chakula. Faqala laha kuli, kamwambia kula. Faqalat ana saimatun ya Rasulallah, mimi ni katika hali ya kufunga kama tunavyofanya sisi. Unaweza kuwa umefunga lakini Ulimi wako utasema chochote kile kitachoingia kwa akili yako, tukane, sengenye, useme chochote kile ambacho unataka kusema, kisha tudai kwamba tufunga. Hapa ndivyo alivyotuonyesha mfano huu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano hai. Faqalat ana saimatun ya Rasulullah, mimi nimefunga. Faqala wa kaifa takunina saimatan waqad sababti jariyatak, vipi utadai kwamba wewe umefunga na umemtusi mjakazi wako? Kisha Mtume akasema inna sauma laysa min at-ta'ami wash-sharab, saumu si kutokana na kujizuia kula na kunywa. Wa inma ja'ala Allahu dhalik, Mwenyezi Mungu amefanya hivyo, amefanya hayo ili iwe ni hijaban an siwahuma min alfawahish min alfi'l walqawl, ili kwamba ikutrain kuwa na nguvu ya kujizuia na machafu mengine ya kutokana na kauli na kutokana na vitendo. Hili ndilo jambo muhimu sana ambalo kwamba tutakana tukumbushane, na kwamba saumu bila ya mazingatio, bila ya kujali umuhimu na hikma yake, haiwi na athari yote na haimpeleki mtu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokelewa kutoka kwa imamu wetu Jaafar bin Muhammad as-Sadiq alayhi salam, anasema idha asbahta saiman falyasum sam'uk wa basaruk wa sha'ruk wa jilduk wa jami'u jawarihik, ukiamka na saum basi masikio yako yafunge, yani yawe katika saum, macho yako yawe katika saum, nywele zako ziwe katika saum, ngozi yako iwe katika saum, na viungo vyako vyote viwe vimefunga. Bila kufanya hivyo itakuwa ni saumu inayo maana mahdud ya kujizuia tu kula na kunywa. Isiwe siku ya kufunga kwako, la yakun yawm saumik ka yawm iftarik, siwe lazima kuwe kuna tofauti. Na kwa hivyo ndugu zangu, pana haja ya sisi kujitahidi katika siku hizi tukufu kulea nyoyo zetu, kujipamba na mazuri na kujikinga na maovu. Baramiji zetu ziwe zitaenda kwa mpangilio. Tujitahidi kusoma Qur'ani al-Karim, tujitahidi kusoma dua, tujitahidi kufanya istighfar katika ndani yake, tujitahidi kufanya mengi mazuri ya kutukaribisha na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, kuwatembelea jamaa zetu, kuangalia mayatima tutakapozungumzia, kujenga mahusiano mazuri katika jamii, na muhimu zaidi tu train nafsi zetu, viungo vyetu kujizuia na haramu. Na hiyo ndio barnamaji yetu. Tujichunge katika hali zote, tuwe tunajihesabu na tunajiwekea masharti ya kujilazimisha kubaki katika khat ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, katika taa ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa saumu ni yenye faida kwetu na kutulea sisi na kutufikisha katika maqam inayohitajika. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.